Mkuu wa takwimu za kibiashara za kimataifa Zanzibar, Bakari Hamis Kondo, amesema nakisi ya biashara imeongezeka kwa asilimia 88.1 ikilinganishwa na nakisi ya mwezi Desemba mwaka jana.
Nakisi hii ambayo tumeiona kwa mwezi wa Novemba mwaka 2022 imeongezeka kwa asilimia 58.1 ikilinganishwa na nakisi ya mwezi kama huu wa Novemba mwaka jana, ambao mwaka jana tunaelewa kama ni mwaka 2021. Na pia ukilinganisha na nakisi ambayo tulipata mwezi uliopita, mwezi wa Oktoba mwaka 2022, nakisi hii imeongezeka zaidi ya asilimia 100. Ukiangalia kwenye mchoro wetu hapo utaona kuna mstari wa mwanzo huo wa juu ambao unaonyesha mwezi wa Novemba mwaka jana, alafu mwezi uliopita wa Oktoba na mwezi huu. Kwa hivyo mstari wa mwanzo unaonyesha thamani ya bidhaa zilizoingizwa Zanzibar kutoka nje ya nchi. Kwa sababu thamani ya bidhaa zilizoingizwa ni kubwa, ndio maana utaona iko juu. Mstari unaofuata unaonyesha thamani ya bidhaa tulizosafirisha kutoka Zanzibar kwenda nje ya nchi. Na ndio maana ulikuwa ukitoa hizi thamani ya bidhaa zilizosafirishwa, ukitoa zilizoingizwa unapata nakisi, kwa sababu hizi zilizosafirishwa thamani yake ni ndogo kuliko zilizoingizwa. Na mstari wa chini kabisa unaonyesha urari wenyewe. Na ukiangalia urari Novemba mwaka jana ulikuwa ni nini, unaonyesha nakisi ya shilingi bilioni za Tanzania 81.3. Mwezi uliopita ikapungua nakisi ikaonyesha shilingi za Tanzania bilioni 61.1, lakini kwa mwezi huu wa Novemba uliopita nakisi imeongezeka sana, imekwenda mpaka shilingi za Tanzania bilioni 128.6. Tukiangalia uwiano wa usafirishaji na uagiziaji, hii kwa jina la kitaalamu tunaita ni trade ratio. Labda trade ratio inapatikana vipi? Trade ratio inapatikana kwa kuchukua thamani ya bidhaa ambazo tumezisafirisha kutoka Zanzibar kwenda nje ya nchi, unagawa kwa thamani ya bidhaa zilizotoka nje ya nchi zikaingizwa Zanzibar, halafu unazidisha mara 100. Hiyo ndo unapata trade ratio.
Kwa upande wake, afisa masoko Jumuiya ya Wafanyabiashara Zanzibar ndugu Haji Weka Abdullah amesema katika mwezi wa Novemba Zanzibar imeongoza kufanya biashara kwa urahisi ikilinganishwa na miezi mingine.
Ambacho ni mwanachama wetu, na katika hapa sasa tumeona mfano wanasafirisha vitenge pamoja na kanga, ambayo katika hizi vitu ambavyo pia vinasafirishwa sana kwenda nchi za nje vinaongoza, ambayo hata ukiangalia huku mwisho pia unaona sasa kwamba pia hata ule uhusiano wetu sisi Wazanzibari pamoja na nchi za Afrika katika kufanya biashara mwezi huu umeongezeka. Tulikuwa nakumbuka katika ripoti za nyuma katika hizi nchi ambazo zinaongoza katika kufanya biashara hasa kwenye hii issue ya exportation, unakuta ni nchi za nje mostly. Lakini mwezi huu wa Novemba tumeona hasa mfano Wazanzibari tumekuwa tunafanya biashara kiurahisi na ambazo nahisi ni bora pamoja na zile nchi za Afrika Mashariki pamoja na Malawi, ambayo kwetu sisi ni kitu kizuri kama Wazanzibari, lakini pia kama wafanyabiashara, kwa sababu tunaelewa kuna hii issue ya eneo huru la biashara la Afrika ambayo tunaita Africa Continental Free Trade Area. Kwa hiyo lengo kubwa mwisho wa siku by 2063 tunataka Afrika tuwe tuna uwezo wa kufanya biashara bila ya vikwazo. Kwa hiyo kidogo huu mwelekeo yani tunauona mwezi wa Novemba kidogo angalau umetupa ule mwanga kwamba Wazanzibari tuna uwezo wa kufanya hii biashara na nchi za Kiafrika. Kwa hiyo malengo yetu ama matumaini yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuza hizi biashara baina ya Wazanzibari, Tanzania kwa ujumla na hizi nchi za Afrika Mashariki, ukianzia na nchi za Afrika Mashariki, lakini pia kwenda Afrika yote kwa ujumla.
Fatma Omar, MiniTalk TZ.